السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea ndugu zangu na tafsiri ya Qur'ani, Suratu Tauba, aya ambayo leo tunatarajia kuondoka kuanzia aya hiyo, aya nambari 61. Matarajio inshallah kufika aya nambari 72 biidhnillahi tabaraka wa taala. Ni ukurasa wa 198 ambao takriban una aya 4, aya zake ni ndefu ndefu sana. Kwa hivyo aya yetu Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kalladhina min qablikum kanu ashadda minkum quwwa wa akthara amwalan wa aulada fastamta'u bikhalaqihim fastamta'tum bikhalaqikum kama istamta'a alladhina min qablikum bikhalaqihim wa khudhtum kalladhi khadu ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah wa ulaika humul khasirun. Kalladhina, kaf ni tashbih ambayo iko pahala pa khabaru mubtada, asili yake au tuseme antum mubtada, kalladhina, kama wale ambao. Nyuma wanazungumzwa wanafiki. Wa'ada Allahu almunafiqina walmunafiqati walkuffara nara jahannama khalidina fiha hiya hasbuhum wa la'anahum Allah wa lahum adhabun muqim. Hao wanafiki, Allah ameahidi kwa wanafiki wanaume, wanafiki wanawake na makafiri kwamba wataingia katika moto wa jahannam, watakaa humo milele. Hiyo jahannam kwao ndio inawatosha na ndio makazi yao, na Allah amewalaani, wako nje kabisa rehema ya Allah tabaraka wa taala, na watakuwa na adhabu ya milele ya kudumu. Wanafiki hao sasa, Allah tabaraka wa taala anasema kwa nini wakawa tayari kuyapata haya? Hawana tofauti na waliopita kabla yao ambao walikuwa na sifa kama yao katika kukadhibisha na kupinga. Ndio Allah akasema nyinyi wanafiki katika zama za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalladhina min qablikum, ni kama wale ambao walikuwa kabla yenu. Tena hawalikuwa kabla yenu, kanu ashadda minkum quwwa, walikuwa na nguvu kuliko nyinyi. Nyinyi sasa hivi nguvu hamna kama wao, walikuwa ni mijitu kweli kweli, baba limepanda juu, nguvu kweli kweli, na miaka yao ni mingi kuliko nyinyi. Kanu ashadda minkum quwwa, walikuwa na nguvu kuliko nyinyi. Wa akthara amwalan wa aulada, tena walikuwa na mali nyingi na walikuwa na watoto sana. Nyinyi mko kiduni kuliko wao. Kwa hiyo sio kwamba nyinyi watu wa mwanzo mnaiga tu mambo ambayo sio sahihi. Kuiga na wazee ikiwa jema ni vema, lakini kama sio sahihi achana nalo kabisa. Kwa hivyo kama wao walikuwa na mali nyingi, walikuwa na watoto wengi, walikuwa na nguvu nyingi, Lakini hakuna zaidi ya kuangamia. Kwa nini nyinyi msiangamizwe? Kwa nini msiteketezwe? Nyinyi kwa nini mbakie milele? Kwa nini nyinyi mna kadhalika hivyo hivyo? Kama mlivyooana kwenye namna kukadhibisha, basi kadhalika mtaoana kwenye adhabu. Fastamta'u bi khalaqihim, na wao sasa walistarehe hapa duniani kwa namna ambavyo Allah alivyowaweka, walistarehe sana kwa sehemu yao. Khalaq ni sehemu. Kuna watu unamwona anahangaika na dunia, lakini wama lahu fil akhirati min khalaq, akhira hawana kitu, hawana sehemu, hawana hisa, hawana fungu. Kwa hawa wenzenu, fastamta'u bi khalaqihim, walistarehe hapa duniani kwa hisa yao, kwa sehemu yao ambao Mungu aliwapa hapa duniani, wakastarehe starehe ambazo zilikuwa ni za kumuudhi Allah, starehe katika starehe ambazo hazina kumtii Mola mtukufu. Fastamta'tum bi khalaqikum, na nyinyi kwa ukafiri wenu, unafiki wenu wafanya, na nyinyi mnastarehe kwa hisa yenu, kwa sehemu yenu ambayo Allah amekuwekeni. Kama stamta'a alladhina min qablikum bi khalaqihim, kama walivyostarehe waliokuwa kabla yenu kwa sehemu yao. Wa khudtum, na nyinyi mkazama zaidi. Tulisema asli neno khudhu, khadha ya khudhu ni kuzama kwenye maji ya tope hivi na mfano kama huo, lakini neno hilo likapanuliwa zaidi katika maana yule anayezama katika mambo ambayo yanampelekea kuangamia, porojo ambazo hazina msingi zaidi ya kumteketeza, basi imekuja khadha. Wa khudtum, na nyinyi mkazama katika mambo ya batil, mkikataa haki katika dunia hii. Kalladhi khadhu, kama vile ambavyo wao walipozama. Unaweza ukajiuliza kwa nini imekuja kalladhi, mbele kuna khadhu jamu, kwa nini ladhi, kwa nini si kalladhina khadhu? Naam, haikuja hivyo kwa sababu wa khudtum, na nyinyi mkazama kweli kweli kwa mambo yasiyo na maana, ya mambo ya batil. Hii alladhi ni ismu mausul ambaye ni sifa, mausufu wake ameondoshwa, ambaye ilikuwa iwe ni hivi wa khudtum kal khawdhi alladhi khadu, na nyinyi mkazama kwenye pumbao ambalo lile lile pumbao ambao wao walizama. Kwa neno alladhi ni sifa ya msifio kaondoshwa ambaye al-khawd. Wa khudtum kal khawdhi alladhi khadu, kwa hiyo mkazama nyinyi katika porojo mambo ya batil, ka khawdhi, kama namna ya ile khawdhi ya porojo lao au pumbao lao ambalo wao khadhu walizama nalo. Ulaika habitat a'maluhum, hao matendo yao yamefutika, yameruka patupu, yamefutika matendo hayana malipo, fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Wa ulaika humul khasiruna, na hao ndio ambao waliokula hasara. Ai, ukiona namna ilivyo, ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, hao matendo yao yameporomoka, yamekhasirika, yamefutwa, hayana ujira. Ikaja fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Je, hadithi ya Mtume Sama inasema kafiri akifanya khairi analipwa hapa duniani. Mbona hapa aya imesema fi dunya wal akhirah? Aha, duniani hamna kitu na akhira hamna kitu. Hatuoni kama aya hii na hiyo hadithi vinagongana? Jawabu hapana, havigongani. Vile vile fahamu hivyo hivyo, hadithi ya Mtume iko sawa sawa kwa makafiri anaolifanya madhali si Muislamu hana malipo akhera. Kama kuna malipo hapa duniani, wanadamu watamsifu, watampongeza, na yeye mwenyewe atapata anachokipata. Kama mfano mtu ana mkulima atapata anachokilima, mfanyabiashara atapata, si atakuwa nayo, atakwenda. Maana ya kwamba habitati amaluhum fi dunya wal akhirah, tunajua kwamba muumini akienda akhera yale matendo yake yanazidi kutia thamani ya akhera yake, ina expand kwa sababu ya akhera aliyofanya duniani. Lakini hapa duniani kafiri matendo anayofanya hayana malipo yote huko anakuelekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa duniani muumini akifanya jambo linakuwa lina baraka, lakini kafiri hana baraka jambo lake hapa duniani.
Wewe mbali na thawabu unazipata huko, lakini jambo lako linakuwa lina baraka. Matumizi ya kafiri kwa milioni 1 na wewe muumini kwa milioni 1 ni tofauti. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakati minas samaa, baraka. Lakini kafiri yeye anakuwa hana utaratibu, hapati. Kwa hiyo kheri zake hapa duniani hazina baraka, malipo yake ni vile vile. Akifanya ndio hivyo unapata sifa nini atapata, lakini hamna baraka katika maisha yake haya. At the end ya akhera hatakuta chochote zaidi ya hasara. Hao ndio ambao hasa waliokula hasara. Anasema antum ya mashara almunafiqina fil kufri wal istiza, enyi makundi ya wanafiki katika ukafiri na istiza, kufanya masara katika dini. Mithlul umami almukadhiba min qablikum, ni sawa na yale mataifa yaliyopita kabla yenu ambayo yamekadhibisha, ni sawa na hao. Kanu a'dhama quwwa minkum wa akthara amwalan wa aulada, walikuwa na nguvu kubwa kuliko nyinyi na walikuwa na watoto wengi ni sana na mali. Fatamatta'u binasibihim almaktubi lahum min maladhati dunya wa shahawatiha, wakastarehe kwa sehemu yao ambayo imeandikwa kwao katika ladha hapa duniani na matamanio hapa duniani, wakastarehe hapa kwa sehemu yao. Fatama bidwa min maladhati dunya wa shahawatiha, kwa hiyo wao walistarehe kwa mujibu wa nasibu yao ambayo Allah aliwapa hapa duniani. Na wanasema wataalamu neno istamta ambao Qur'an imetumia tofauti na huko kwenye tafsiri fatamata'tum, hii imekuja tamatta, lakini kule istamta. Kwa hiyo neno istamta inaonekana wazi kwamba walistarehe sana, walifanya fujo sana za raha na starehe hapa duniani, wakaisahau akhira yao kwa sehemu ambayo Allah amewapa. Kwa hiyo wao walifanya hivyo kwa sehemu yao ambayo wamewapa. Fatamata'tum antum, na nyinyi mnastarehe au mmestarehe, ayuhal munafiquna, nyinyi wanafiki, binasibikumul muqaddar lakum, kwa sehemu yenu au hisa yenu ambayo imekadiriwa. Min dhalika, katika hiyo, mithlu tamattu'il umami almukadhiba, mfano wa starehe za watu waliopita miongoni mwenu katika mataifa waliokadhibisha, asabika waliokadhibisha, binasibu, kwa sehemu yao. Wa khudtum fi takdhibi bilhaqi wa ta'ni fi rasuli, na nyinyi mkazama sana katika kukadhibisha haki na kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mithla khawdihim fi takdhibi bihi wa ta'ni ala rusulihim, sawa na walivyozama wao katika kukataa haki na kuwatukana mitume wao. Ulaika almuttasifuna bitilka sifati dhamima, hao wanaosifika kwa sifa hizo mbaya. Humul ladhina batalat a'maluhum, hao ndio ambao matendo yao yamebatilika, lifasadiha inda Allahi bilkufri, kwa kuharibika kwake mbele ya Allah kwa sababu ya ukafiri waliokuwa nao. Wa humul khasiruna alladhina khasiru anfusahum, na hao ndio waliokula hasara ambao wamezitia hasara nafsi zao, biiradiha mawarid alilaki, kwa kuzingiza katika maeneo ya kuangamia. Wameangamia kwa sababu ya kuzipeleka nafsi zao katika maeneo, mazingira au maeneo ya kuangamia. Kwa hiyo wameangamia na wameziangamiza nafsi zao. Ndugu zangu watukufu waumini, hadithi ya Mtume sallam ambayo imekuja katika njia tofauti, Abu Huraira anasimulia, anasema la tatabi'unna sunana man kana qablikum shibran bi shibra, dhira'an bi dhira', ba'an bi ba', hatta law annahum dakhala juhra dabbi la dakhaltumuh. Anasema nyinyi mtafuata sunana, tena imekuja kwa taukidi, la tatabi'unna sunana man kana qablakum shibran bi shibrin, dhira'an bi dhira', ba'an bi ba', hatta law annahum dakhalu juhra dabbi la dakhaltumuh. Qila hum alyahud wa nasara, qala faman. Nyinyi mtafuata nyenendo za waliokuwa kabla yenu, shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa, pima kwa pima, hata kama wataingia kwenye shimo la kenge, juhra dabbi, basi na nyinyi mtaingia. Tazameni jamani, ameingia shimo la kenge. Wanasema wenyewe wataalamu katika mambo ya jamii, kenge shimo lake kwanza huwa ni jembamba, akiingia lazima ajibane, alafu lina kona kona kona.
Sasa maumbile ya kenge vile alivyo, anamudu mazingira haya, mwili wake ni soft, unapinda tu. Sasa hata kama mojawapo ataingia kwenye shimo hilo ambalo unaingia kwa tabu na kwenda kwake unapata tabu mpaka ufike unakoenda, basi na nyinyi namna waliowafanya mambo ambayo ni mazito hayawezekani, na nyinyi mtayafanya. Tunaona leo Waislamu, wallahi tunaona leo Muislamu mwenye imani ambayo sometimes tunamwona msikitini au kakubali Uislamu, kazaliwa Muislamu, mambo ambayo yamefanywa na waliokuwa kabla yetu wakiwemo Wayahudi na Manaswara, sisi leo tunayafanya bila wasiwasi yote. Ukitazama ni magumu, lakini watu wanayafanya. Liwati ni kama kawaida, haina hofu, watu wanafanya. Zina ndo maji ya kunywa, ulevi mtu anapiga hata wasiwasi hana, dhulma, kunyang'anya, kuiba kwa njia anayojua yeye anafanya, hana hofu yoyote. Yani yale mambo ambayo watu wanafanya kutafuta raha na starehe zao, basi na nyinyi mtafuata kanuni zao, mtakwenda kufuata hivyo. Leo ukitaka maziko, ukitaka harusi, unafanya mambo ya ajabu kwenye harusi ya ajabu hayafai, unafanya hivyo hivyo. Muislamu anafanya huyo, anambusu mke wake mbele kwenye hadhara ya watu, geuka, anageuka, mshiki hapa na mshiki, afanya hivi, anafanya. Muislamu huyo. Mila za nani hizo? Kufar, Manaswara, Mayahudi. Kwa hiyo nyinyi mtafuata, hata kama wataingia na nyinyi mtaingia hivyo hivyo. Haya maneno ya Allah, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanazungumzia uhalisia. Hivi ndivyo tulivyo wanadamu. Kwa hiyo tunatahadharishwa sana kufuata nyenendo za waliopita kabla yetu ambazo ni mbaya. Nzuri tuchukue, mbaya tuachane nazo. Sasa Allah anasema alam yatihim naba'u alladhina min qablihim, je, hawa jamaa hawa wanafiki hawa makufari katika zama zetu za leo hawajajiwa na habari za wale ambao waliokuwa kabla yao, qaumi Nuhin wa Adin, kaumu ya watu Adi, wa Thamuda na Thamuda, wa qaumu Ibrahim na watu wa Ibrahim, wa ashabu Madiana na ashabu Madiana, kaumu Shuaib hao, wal mu'tafikat na qura qaumi Hud au Lut, watu ambao vijiji vyao vilipinduliwa juu chini chini juu. Atatuhum rusuluhum bil bayinati, wote hao walijiwa na mitume na mitume walikuja na miujiza mbalimbali kuonyesha kwamba ni mtume wa Allah waaminiwe. Fama kana Allahu liyadhlimahum, Allah hakuwa mwenye kuwadhulumu wao, walakin kanu anfusahum yadhlimuna, bali wao walikuwa wakidhulumu nafsi zao. Alam yati haulai almunafiqina khabaru ma fa'alatuhu alumamu almukadhiba, je, hawajajiwa hawa wanafiki na taarifa na habari ya ile ambayo ilifanywa na mataifa yaliyokadhibisha yaliyopita kabla yao, wama fuila biha min iqabin, na waliofanywa wao kwa matendo yao na katika aina ya adhabu. Qaumu Nuhin, mfano qaumu ya Nabii Nuh. Wanabii Nuh walifanywa nini? Kaumu ya Nabii Nuh, ndugu zangu watukufu Waislamu, waliangamizwa kwa ighraq, kwa mafuriko ya maji yaliyotoka mbinguni na ardhini, maji ya kufaltaqal mawala amrin qad qudir, maji yakakutana baina ya mbingu na ardhi, ikawa watu wote wakafa maji. Waliokoka wale tu ambao Allah ametaka waokoke walikuwa ndani ya ile safina, lakini wote waliangamia. Sababu ya kuangamia nini? Walikadhibisha mitume wao. Nabii Nuhu kawalingania na akatoa miujiza mikubwa, lakini bado hawakuamini. Mwisho wa siku wakaangamia kwa kuzamishwa na maji katika dunia hii. Habari hizi hazikuwafika. Wa Adin, fa amma adun fa uhriku bitaghiya, watu Adi hawa waliangamizwa kwa ukelele mmoja tu, mshindo mmoja tu, sauti kali kuja ikawateketeza watu wakaangamia. Hawasomi. Wa qaumu Hudi, sorry, qaumu Nuhin, qaumu Hudi, watu wa Hudi, qaumu Hudi, maangamivu yao ambao walifanya kumtumbua ule ngamia ambaye ni muujiza. Waliambia jamani, mtamweza huyu mnyama? Sasa mna tatizo, tulete. Ukaja muujiza, akatoka ngamia kwenye jiwe sakhra. Kwa hivyo sasa kuna zamu ya kunywa maji, leo nyinyi, kesho yeye.
Akinywa yeye maji anaweza kaa siku kadhaa, wao maji hayawatoshi. Mwisho siku akaona mtumbue ngamia wa Nabii Saleh. No, huyu ni kaumu Hud, sio Saleh. Sio watu wa ngamia wengine. Lakini waliadhibiwa vipi hawa? Ni kwa sauti, kwa upepo uliovuma kwa masiku kadhaa wakateketea. Kaumu Saleh kadhalika, hawa waliangamizwa, fadamdama alaihim rabbuhum bidhabim wala yakhafu uqba, wote wakateketezwa, hakuna hata mmoja aliyebakia. Wa qaumu Ibrahim, qaumu Ibrahim ambapo hawa mfalme wao Namrud ibn Kanaan, ambaye yeye aliazimia Ibrahimu aunguzwe na hakuweza kuungua, Allah alimuangamiza yeye na watu wake chini ya kiongozi Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Wa ashabu Madiana, watu wa Shuaibu. Wa qura qaumi Lut wal mutafikat, vijiji vya watu wa Lut ambao vijiji vyao ardhi yao Sodoma iliberuliwa juu chini chini juu, ndio maana mutafikat, waligeuzwa chini juu juu chini, wote hao waliteketea. Kitu gani kilichowafanya wao waangamizwe katika mazingira kama hayo? Jaatuhum rusuluhum bil barahini alwadhiha, walijiwa na mitume na hoja za wazi wazi. Bil barahini alwadhiha wal hujaj aljaliya, barahin dalili za wazi, wal hujaj aljaliya, na hoja ambazo zimedhihiri kwao kabisa, si za kufichikana. Wamejiwa, lakini bado walikadhibisha mitume yao. Fama kana Allahu liyadhlimahum, Allah hakuwa mwenye kuwadhulumu wao. Faqad andharatuhum rusuluhum, walionya na mitume wao. Walakin kanu anfusahum yadhlimuna, lakini wao walikuwa wanadhulumu nafsi zao. Bima kanu alayhi min alkufri billahi wa takdhibi rusulihi, kwa sababu ya kumkufuru Allah na kuwapinga mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio sababu ilipelekea wao wakaangamizwa kwa namna tofauti. Wako walioangamizwa kwa kuletewa mafuriko, na wako walioangamizwa kwa kuletewa ukelele mmoja tu, watu wote wakateketea, kaumu Hud. Na wako ambao wameangamizwa katika maeneo yao kwa kuvuma upepo kwa siku 7 na michana 8, wakateketea, angamia. Na wako ambao ardhi zao zimeberuliwa juu chini chini juu, watu wakateketea wakafa. Wala yakhafu uqbaha, Mungu anasema wala haogopi mwisho wake itakuwa nini. Hawa wote hawa na namna walivyoangamizwa, je, habari hazikuwafikia hawa makafiri wa leo na wanafiki wa leo, wakaonyeka, wakazingatia, wakaacha starehe za ajabu za kumkufuru Mola mtukufu, karudi kwa Allah? Jamani, Qur'ani tunayo na maasi yamo katika jamii zetu. Zinaa imekithiri, liwati imekithiri kwetu sisi, vilabu, klabu za watu kulewa, maduka ya ulevi yanauzwa tunayo, wanaochukua ulevi kupeleka sehemu husika, magari ya Waislamu, wamiliki Waislamu wanasomba kutoka hapa kupeleka sehemu nyingine kwa boda boda, kwa gari, anapeleka ulevi, anasafirisha, na anajua hili jambo silo. Wallahi, kama Waislamu tungeshikana kweli tukajua kwamba hili kosa, kafiri mmoja watatu wangeshindwa kufanya biashara hii. Lakini anayefanya biashara Muislamu, anayeshiriki kunywa pombe Muislamu, anayesaidia Muislamu. Kwa hivyo sisi tumechukua sifa hii ya haulai munafiqun, hatuonyeki kwa waliopita kabla yetu, hatujifunzi yaliyokuta wenzetu, bali kuna mambo yamefanyika wakati Qur'ani imeshashuka tukashuhudia, kwa sababu Allah anasema kadhalika nafal bil mujrimina, tutaendelea kuyafanya kwa watu waovu. Tulishuhudia tsunami sisi wenyewe katika karne hizi hizi, namna mafuriko yalivyokuja yakawachota watu wakazama. Tumeshuhudia matetemeko ya ardhi kama walivyokuta wenzetu huko, ardhi ilitetemeka ikabiruka juu chini chini juu. Sisi leo tunashuhudia matetemeko ya ardhi katika maeneo yetu, maeneo mbalimbali, maeneo ya jirani, ardhi, nyumba zinaanguka kwa matetemeko ya ardhi. Tumeshuhudia hivi karibuni mafuriko kutokana na mvua ilionyesha, haikuwa mvua ya hivyo, lakini kimetoka kifusi huko cha tope kimekuja ikafunika nyumba zote, hakuna nyumba hata moja iliyobakia. Wako walioteketea hakuna.
Tumeshuhudia kuona hayo yote yanafanyika, tunaona anafanya nani hayo? Kama binadamu watu wangemzuia, watu walivyoendelea wangemzuia, lakini si binadamu. Allah anatupa mfano. Jamani, ye, adhabu zipo, hatujifunzi. Tunaulizwa, lam yatihim naba'u alladhina min qablihim qaumi nuhin wa 'adin wa thamud wa qaumi ibrahim wa ashab madyana wal mutafikat atatuhum rusulun bil bayinat fama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Bas. Aya inayofuata inafanana na aya ya pili kutoka mwisho iliyopita. Aya ya pili kutoka mwisho ilisema almunafiquna walmunafiqat. Hii inasema walmu'minuna walmu'minat. Angalieni vizuri, walmu'minuna walmu'minat, huku almunafiquna walmunafiqat. Muqabala ni aya ambazo zimekuja kwa kukizana. Hii inazungumza sifa ambayo ni negative na hii inazungumza positive. Wale waliokuwa katika upande wa negative namna wanavyokuwa, na wale waliokuwa katika positive vipi wanavyokuwa. Wanafiki wanaume na wanawake, baadhuhum min baadhi. Haikuja kama ilivyokuja kwa walmu'minuna walmu'minatu baadhuhum awliya'u baadhi. Imekuja huko almunafiqatu almunafiquna almunafiquna almunafiqatu baadhuhum min baadhi. Ndio wanafiki wanasaidiana wao kwa wao pale kwenye maslahi ambapo mtu anayapata katika lile analolifanya. Kama hakuna maslahi hayapati, huyo mnafiki mwenzake atamgeuka. Yale mataifa yenye sifa ya dhulma ambao ni watu waovu, atakusapoti wewe kwenye maslahi. Kama hakuna maslahi anakugeuka. Lakini waumini hawaangalii maslahi, wanaangalia tarabutu yao ni imani yao kwa Mola mtukufu. Kwenye furaha watashikana, kwenye dhiki watashikana. Ndio maana imekuja walmu'minuna walmu'minat ba'dhum awliya'u ba'd, wao kwa wao ni vipenzi, ni wenye kusaidiana wao kwa wao, tofauti na wanafiki walivyo, hao wao kwa wao ya auliya yatanasarun, wananusuriana, wanasaidiana, tofauti na wanafiki msaada wao kwenye maslahi. Hakuna maslahi, hakuna msaada. Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wanaume na waumini wanawake wao kwa wao ni vipenzi, wao kwa wao ni watu wenye kushirikiana kwa kusaidiana kwa hali zote. Ya'muruna bil ma'ruf, kule ya'muruna bil munkar, wanaamrisha maovu. Hawa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, hapo yanhauna 'anil ma'ruf, na wanakataza maovu. Hawa huko walisifiwa na sifa mbaya ya wayakbidhuna aydiyahum. Waumini wao ni tofauti, wanazuia kheri, hawataki kutoa, lakini waumini tofauti. Nasullah fanasiyahum, hawaamini wao tofauti. Yuqimuna salata, na wanasimamisha swala kama ni ishara kwao ya kuwa karibu kwa kutomsahau Mola wao, kuwa karibu na Mola wao. Wanadumisha sala, wayutuna zakata, na wanatoa zaka, huku wayakbiduna aydiyahum, huku yutuna zakata, wanatoa zaka. Wayuti'una Allah wa rasula, na wanamtii Allah na mtume wake. Huku innal munafiqina la fasiquna, wao ni mafasiki, hawataki kumtii Allah, ni watu ambao wako nje ya sheria ya Mungu, lakini hao hawaamini, wao kazi yao yuti'una Allah wa rasula, wanamtii Allah na mtume wake. Ulaika sayarhamuhumullahu, hawa Allah atawarehemu, hatawafukuza katika rehema zake. Hawa wamefukuzwa katika rehema za Allah, Allah wako na rehema za Allah. Inna Allah azizun hakim, Allah ni mwenye nguvu, hakuna wa kumshinda, na mwenye hekima kwa haya anayafanya kuwafanyia wanadamu. Kwa hivyo hakuna atakayeleta atakayesogea kuwadhuru waumini hawa, hakuna, kwa sababu Allah ni mwenye nguvu, hakuna wa kumshinda. Hakuna atakayewapokonya hawa neema yao hii ya radhi za Mungu na pepo, hakuna, sababu Allah ni aziz na amefanya hayo kwa hekima kubwa sana. Almu'minuna walmu'minuna walmu'minatu ba'dhum ansar ba'd, wao kwa wao ni wenye kunusuriana, wenye kuteteana, wa awanum, na wenye kusaidiana. Lijamii iman bainahum, kwa sababu kilichowakusanya wao ni imani, kilichofanya wapendane ni imani.
Yaamuruna bil ma'rufi, wanaamrisha mema, wa huwa kullu mahbubu lillah, kila yale ambayo yanapendeza kwa Allah Taala mtukufu, min wujuhi taati, katika aina za kumtii yeye, katauhidi, kama vile kumpwekesha yeye, wa salati na kuswali, wa yanhauna anil munkari, na wanakataza maovu, wa huwa kullu ma abghadahu Allah Taala, kila ambalo Allah amelichukia, min almaasi, kama vile maasi, kalkufri, kama vile ukafiri, wa riba na riba, wa yu'duna zakata wa yu'adduna salata kamila, na wanatekeleza sala kwa kamilifu, ala akmali wajhin, katika namna iliyokuwa imekamilika kabisa. Wayuti'una Allah, wanamtii Allah, wayuti'una rasulahu, na wanamtii mtume wake. Ulaika almuttasifuna, ulaika almuttasifuna bihadhihi sifati alhamida, hao wanaosifika na sifa hizi nzuri. Sayudkhiluhumullahu fi rahmatihi, Allah ataingiza kwenye rehema yake. Inna Allaha azizun, Allah ni mwenye nguvu, la yughalibu ahadun, hakuna wa kumshinda. Hakimun fi khalqihi, ni mwenye hekima katika kuumba kwake, wa tadbirihi, na katika kuendesha kwake mambo, wa shar'ihi, na ni mwenye hekima katika sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ya mwisho tena, hizi aya mbili za mwisho kama ilivyokuwa za darasa lililopita, lakini kinyume chake. Hawa wanafiki wameahidiwa moto wa jahannam, watakaa milele. Waumini wameahidiwa kinyume chake. Wa'ada Allahu almu'minina walmu'minati, Allah amewaahidi waumini wanawake na waumini wanaume na waumini wanawake. Amewaahidi nini? Kawaahidi jannatin tajri min tahtiha al-anhar, amewaahidi pepo ambayo chini yake kunapita mito. Amewaahidi waumini pepo ambayo chini yake kunapita mito. Khalidina fiha abada, fiha watakao milele, wa masakina tayyibatan, na Allah amewaahidi makazi yaliyokuwa mazuri kabisa. Pepo ina kila mmoja atakuwa katika eneo lake akiwa na faragha kubwa, tena kwa starehe kubwa ambazo hazimithiliki hata kidogo na hapa duniani, hazimithiliki. Katika baadhi ya hadithi za Mtume zikielezea pepo ilivyo, basi kawarira min fidda, namna nyumba ilivyotengenezwa, ukiwa ndani waona nje, ukiwa nje unaona ndani. Nyumba inameremeta inapendeza sana, wajisikia raha kwa mule ndani. Sasa utajiuliza, sasa je, mimi nikiwa nje naona, nikiwa ndani naona nje, nikiwa nje naona ndani. Je, kuna mwingine sasa atanichungulia nione mimi? Hapana, maisha ya huko si maisha ya dunia. Maisha huko ni maisha ambayo kila mmoja kwenye space yake na maeneo yake na starehe zake. Wewe unamiliki zaidi ya mahurani 70 katika starehe yako mwenyewe, hakuoni mwingine badala yako mwenyewe. Kutufu hadania. Kwa hiyo ni starehe kubwa ambazo hazina mfano wake. Kauli ya Allah inasema masakina tayyiba, na makazi yaliyokuwa mazuri, fi jannati adin, katika pepo ya adin, yani ya milele. Adin maana yake ni milele. Waridhwanu min Allahi akbar, na radhi za Allah ni kubwa zaidi. Waridhwanu min Allahi akbar, na radhi za Allah ni jambo kubwa zaidi. Ndugu zangu, pepo utakayejaliwa kupewa, lakini kule kupata radhi za Allah jambo ni kubwa zaidi hilo. Hapa duniani shekhe wangu unyimwe kila kitu, lakini Allah akuridhia. We anta min alfaizin, uridhiwe na Allah bwana. Dhalika alfawzu alazim, hayo ndiyo mafanikio yaliyokuwa makubwa, hakuna mfano wake. Wa'ada Allahu almu'minina billahi walmu'minati bihi, kawaidi wanaume kumwamini Allah na wanawake wanaamini Allah, an yudkhilahum yawm alqiyama jannat, kwamba siku kiyama wataingizwa katika pepo tajri al-anharu min tahti kusuriha, mito inapita chini ya kusuria, hayo majumba kifahari kwa peponi. Makithina fiha daima, watakao humo milele. La yamutuna fiha, huko hakuna kufa, humo hamna kufa. Kijana hawezi kuwa mzee, neema iliyokuwepo haiharibiki. Ndio starehe za huko. Tutanaam daiman, unaneemeka na neema zinazidi kuongezeka siku hadi siku, kila ukienda basi inaongezeka, kama ilivyokuwa kwa walioko katika adhabu, kila akienda inaongezeka. Falan nazidakum ila adhaba, ndio hivyo hivyo. Lakini huku neema utakazozipata Basi kila ukienda unazidi kuneemeka. Tuna maisha kwa Sheikh ya milele, haufi, hayamaliziki. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, faida kama hii na neema kama hizi tunashinda vipi leo kuzitumikia tukazipata, na tumepewa fursa hiyo, fursa ule uhai kuleta duniani, halafu ukawezeshwa, ukapewa akili, ukapewa mashikio, ukapewa macho, ukapewa irada ya maamuzi, na ukawezeshwa kuziendea hizo kheri, kuzifanya. Yote haya umepewa. Sasa leo tushindwe na matamanio ya nafsi, tufanye vurugu, tuiuze akhera kwa dunia ambayo haina thamani. Dunia yako hii ambayo haina chochote, tamara bovu, duni. Sumia dunia liandania, dunia dhaifu, haidumu milele, hakuna starehe ya kudumu kwako wewe. Awe tajiri basi hawi na furaha siku zote, hakuna jambo hilo. Sasa kwa nini wewe uhangaike na dunia ambayo ni dhaifu, duni kabisa, ukaiacha akhera yako? Unaiuza akhera kwa kununua dunia yako kwa nini? Neema za milele kama hizi, ha? Ya Rabbi, ya Rabbi, tunakuomba sisi waja wako, tupe usikivu wa kweli kuyasikia maneno yako, tuyafuate ili turidhiwe, tupate neema hizi. La yamutuna fi, hakuna kufa, wala yanqatu naimu, wa neema zake hazikatiki. Wa'adahumullahu, Allah amewaahidi ayudkhilahum masakina hasana, kwenye makazi mazuri. Usihadaike na ghorofa ya mtu hapa duniani afu mtu mwenyewe kafiri. Sheikh, unahadaika kitu gani? Kwani anakaa muda gani yule? Pengine amejenga ghorofa leo, atakaa miaka 5 tu hayupo duniani na kufa au akagonjwa. Kwani wangapi matajiri wamekuwa na majumba mazuri leo hawapo, wako wapi? Hapa hapa duniani katika sehemu yetu hii wangapi walisifika kwa mali? Akina Karun amesemwa leo hapa hapa Tanzania tu wangapi matajiri tunaojua sisi ni matajiri wanajulikana. Wako wapi? Amekwenda Dubai kwa ndege ya first class, amerudi kapakia wapi? Mwanadamu huyo hamna kitu. Na hao matajiri hao kenda kwa raha, amerudi katika sehemu dhaifu kwenye sanduku. Na huyu ana mali nyingi, tajiri kweli kweli, ameacha rasilimali nyingi, ziko wapi? Yuko wapi sasa hivi? Kwa hiyo kwa nini hatufunziki Waislamu? Kwa nini huonyeki wewe ukabadilika, ukaona haya, ukarudi kwa Mola wako, ukajituliza, ukamwomba Allah, ukadumu na mambo kama ya kheri ili usife ukaingia motoni? Amewaahidi kuingiza peponi kwenye makazi mazuri kabisa, katika pepo ya fi jannatin iqama, katika pepo ya milele. Wa ridwanun yuhilluhu Allahu alayhim akbar min dhalika kulli, na radhi ambazo Allah atawapa wao, atazitoa radhi hizo Allah kuwapa wao ni kubwa kuliko hata hiyo pepo. Radhi za Mungu utapata kuliko hivyo, maanake Allah nguvu yake haidhibitiki, alichokuwa nacho hakidhibitiki, ulichokipata si kama ndo mwisho, viko zaidi. Sasa ukiridhiwa na Allah ni kubwa kuliko pepo. Dhalika aljazaa'u almadhkur, hayo malipo yaliyotajwa, huwa alfawzu alazim, ni malipo makubwa, alladhi ambayo la yudanihi alfawzun, hakuna mafanikio mengine yote yatakayoweza kuyazidi mafanikio hayo, hakuna. Yani hiyo ukisikia fawzul azim, hakuna baada yake. Kipi duniani ambacho kitachukua kubwa kuliko hicho? Kiko wapi? Hakuna. Min fawaid alayat, miongoni mwa faida za hizi aya nasema sababu aladhabi lilkufari walmunafiqina wahidun, sababu ya adhabu kwa makafiri na wanafiki ni moja tu, fi kulli alusuri, katika zama zote. Wa huwa itharu dunia lil akhirah, sababu ya ukubwa ni kuipenda dunia zaidi kuliko akhira. Haya, sisi leo Waislamu hatuna hilo, hatupendi zaidi dunia kuliko akhira yetu, hatuna hatuko hivyo. Mwana unaweza kujiuliza, kwani anayependa dunia kuliko akhira ni nani? Utasema huyu John Veronica ndo ana sifa hiyo. Kakwambia nani? Wewe mwenyewe hapo ulipo jina lako zuri, Sidiki, Uthmani, Abubakari, Omari, nyinyi wenyewe majina mazuri kama hayo. Tuambieni leo namna mlivyoitaka dunia kuliko akhera.
Yani wewe umekhtari dunia kwa kutafuta kipato ambacho si cha halali, kwa kuwa huko duniani unataka lazima upate, basi wewe unachukua kipato ambacho ima biashara zako unazofanya msingi wake ni riba, huna wasiwasi wote. Biashara yako unaifanya wewe unaicollect kupitia katika biashara za haramu, una magesti ya ajabu ajabu, unauza vilevi na unapata mshahara huo, huna wasiwasi wote. Si ndio wewe ambaye unatafuta mamlaka duniani kupata cheo ustarehe kwa kumkufuru Mola, si ndio wewe unayemwendea mganga akakwambia ili ufanikiwe upate ubunge, upate uwakilishi, usipate nini, upate cheo, lazima ufanye haya. Si wewe unayakwenda unayafanya? Unathubutu kukanyaga msahafu, unathubutu kurudi kinyume nyume katika usiku mkubwa kwenda nyumbani mwako, unathubutu kumtafuta mbuzi ya ng'ombe ukamzika mzima mzima katika ardhi kwa uyapate hayo. Si wewe unayafanya hayo? Uko tofauti gani na hawa? Umekhiari dunia kuliko akhera, umeiuza akhera kwa sababu ya dunia. Unatafuta raha ya dunia kwa gharama yote ile, iwe ndio sio wewe, lazima uipate dunia yako. Unafanya hivi, si wewe? Sasa kuna tofauti gani na huyu? Kwa sababu kubwa ya wanafiki, ya Rabbi tunusuru kuwa miongoni mwa wanafiki ya Rabbi. Na makafiri ni moja, naye ni kuipendelea dunia kuliko akhera. Wal istimta'u biha, na kustaka raha ya dunia zaidi kuliko raha ya akhera. Raha ya akhera jamani haipimiki, ya milele. Duniani raha yake ina muda mchache. Utastarehe tu ukiwa una afya nzuri. Hata kama una mali nyingi, ukiwa afya nzuri, mgogoro hakuna raha yoyote shekhe. Huli unachokitaka, unakula kwa mujibu wa haja ya ugonjwa wako bwana. Wewe huli hichi kula hichi, unakula kwa mipaka. Akhera hakuna mipaka. Sasa unataka nini Muislamu? Watakdhibu al-anbiya, na sababu nyingine ni kuwakadhibisha, kuwapiga mitume. Leo sisi walinganiaji tunaona viumbe wa shari sana, mashekhe, maustazi hatuwapendi kabisa, wakorofi hawa, na kuadhibu sometimes na kuwatia ndani kwa sababu anakulingania wewe kheri, wewe hutaki, ona kama anakuaibisha, unamtafutia skendo yote, unamrushia, anaadhibiwa, anaingizwa ndani au anafanya vyote vile. Umefurahi wewe kwa sababu umefarijika, jambo lako litaendelea kuwepo, hakusemi tena, hakwambii tena. Kosa kubwa hilo. Wapiga mitume wao. Walilmakri walkhadi'a walghadri bihim, na kufanya makri, yani makri, subhanallah, si tusemeje katika lugha ya sasa, janja fulani kwa kuleta kukataa haki, tumia hila fulani, alkhadia, usaliti fulani na ufanya uongo na danganya, walghadr na kusaliti, bihim, kwa saliti wa mitume. Yote yamefanywa makru, alkhadia walghadr, yote hayo yamefanywa mitume, kutengeneza mbinu za uongo dhidi ya wao, kuwadanganya kitu ambacho sio sahihi, lakini kuwasaliti, kuwapelekea kuona umekubali wewe, ukajiingiza mule, kumbe muongo, ukaenda kupeleka taarifa sehemu yuko hivi na hivi, kila kitu, ukaenda kinyume kabisa kabisa na yeye, ukamharibia, kama vile walivyo mitume Nabii Lutu, Nabii Nuhu, wamesalitiwa na wanafiki walikuwa chini yao, wakiwemo wake zao. Kwa hivyo haya ndio sababu kubwa iliyopelekea makafiri na wanafiki katika kila zama ni moja tu, kwa sababu ya mapenzi ya dunia na kuiuza akhera na starehe ya dunia. Hayo yamepelekea wao kuwa na hukumu aina moja. Faida ya pili, ihlakul umami wal aqwami alghabira, kuangamia kwa mataifa mbalimbali na jamii mbalimbali zilizopita, bisababi kufrihim, kwa sababu ya ukafiri wao, wa takdhibihim al-anbiya fi, na kuwapinga mitume, idhatan wa ibra lilmu'tabiri min al-uqala, kuna mawaidha na mazingatio kwa mwenye kuzingatia katika watu wenye akili. Kwa mwenye akili barabara, hakuzugo, si chizi, si mwendawazimu huyo. Basi haya mataifa yaliyopita, hawa watu hawa wakati uliopita na sasa, namna walivyoangamizwa, basi inafaa kuwa na mazingatio ya kutosha na mawaidha kwao kwetu sisi wenye akili. Faida nyingine na ya tatu, ahlul imani rijalan wa nisaa, watu wa imani ikiwa wanaume au wanawake, ummatun wahida, hawa ni umma mmoja, mutarabita, walioshikana, mutaawina, wenye kusaidiana, mutanasira, wenye kusaidia, wenye kunusuriana, qulubuhum muttahida, nyoyo zao zimeungana, fi tawadi wa tahabi, katika kupendana, katika mapenzi na kule kupendana, wa taatufu, na kuonena huruma, ndio sifa yao.
Faida ya mwisho ya leo katika darasa yetu ya leo, ridha rabbil ardi was samawat akbar min naimil jannat, radhi za Mola wa mbingu na ardhi ni kubwa kuliko neema ya pepo. Lianna saadata ruhaniya, kwani ile fanaka ya kiroho afdal min aljismaniya, jismania ni bora zaidi kuliko ile fanaka ya mwili. Fanaka ya kiroho unaipata roho ndani ya mwili, ndani yako ni kubwa zaidi kuliko mwili. Ndugu yangu, unawezekana kuwa na mwili uko vizuri, lakini ikiwa roho yako ndani uko vibaya, hakuna faida kwenye mwili. Lakini ukipata raha kwenye roho, wallahi hata mtu aukate mwili kidole kimoja baada kingine, wewe una wasiwasi. Ndio maana wale walionyongwa hapa duniani, mfano mraatu Firaun ananyongwa na watu kwa amri ya Firauna kwa usaliti aliofanya, si usaliti taban, lakini tayari ananyongwa, bibi anacheka, anacheka kwa sababu gani? Ruhania yake ni kubwa, imezidi jismania. Kwa hiyo huku ananyongwa, anateswa kwenye mwili wake, yeye anacheka na furaha kubwa sana, kwa sababu raha anayoipata na anayaona makubwa kuliko anayefanyiwa. Kwa hiyo maumivu hayaoni kabisa kabisa yapati, kwani humuoni mtaalamu anayeondoa ganzi, anayetia ganzi kwenye mwili wako, alafu anakufanyia operation, unamuona anachinja anafanya nini, lakini huumii, maumivu yapati. Kwa sababu gani? Amekuwekea ganzi. Ndio hiyo sasa, ukipata raha ya moyo ikawa kubwa, basi ganzi inakaa kwenye mwili, mtu atakija kikutesa huoni chochote. Ndio sifa za watu wa imani. Ya Rabbi, tujalie kuwa miongoni mwa hao inshallah. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.